Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nawakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya nne na ya mwisho ya kipindi cha Maajilio. Na katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari masomo yafuatayo. Somo la kwanza litatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 5, mstari wa 8 hadi wa 12 na mstari wa 14 hadi wa 16. Somo la pili linatoka katika kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 16 mstari wa 25 hadi wa 27. Na somo la Injili itatoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 38. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, kwa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu nawe." Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, "Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho." Mariamu akamwambia malaika, "Litakuwaje neno hili, maana sijui mume?" Malaika akajibu akamwambia, "Roho Mtakatifu atakujia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kwa kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu." Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Malaika akaondoka akaenda zake. Dominika hii ya mwisho ya kipindi cha Maajilio au cha maandalizi ya Krismasi, ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, katika dunia yetu ambayo ni ya kihujaji, tunaalikwa kutafakari kuhusu nyumba ya Mungu na ni nani anayeandaa nyumba ya Mungu. Tukumbuke tulivyoanza kufanya tafakari zetu za kipindi hiki cha Maajilio, nilisema kwamba mradi wa kumkomboa mwanadamu umekuwa daima katika mpango wa Mungu. Mungu amekuwa na huu mradi wa kumkomboa mwanadamu toka enzi alipomuumba mwanadamu. Kwa hiyo yote yaliyopo, yote tunayoyafanya, yote ambayo ni mazuri, yale ambayo ni mema, ambayo yapo, ambayo tunafikiri sisi kama binadamu au kibinadamu ni mazuri, yalikuwa tayari yameumbwa na Mungu ili kuwezesha mradi wake ufanikiwe. Sasa katika somo la kwanza ambalo ni kutoka kitabu cha pili cha Samueli, Daudi anataka kumjengea Bwana nyumba, kujengea sanduku la agano, sio safina agano. Anataka kujengea sanduku la agano nyumba. Sanduku la agano ilikuwa inaaminika kama Mungu, au tuseme Mungu alikuwa yupo kwenye sanduku la agano. Ukweli ni kwamba Mungu hawezi kufungiwa kwenye kisanduku, hawezi kufungiwa kwenye kisehemu kidogo. Mungu yupo popote. Huwezi kumjengea nyumba Mungu ile nyumba tuseme ya vitu, kutumia matofali au kutumia mchanga, kutumia simenti. Huwezi kumjengea nyumba ya vitu Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa kuliko nyumba ambayo unaweza kujenga. Mungu wetu yuko popote. Kwa hiyo swala la Daudi kuona kwamba yeye yupo kwenye nyumba nzuri, sasa sanduku la agano lipo kwenye hema au kwenye mapazia, alipendezi, inabidi kumjengea Mungu nyumba nzuri. Mungu anatuma nabii wake Nathan kumwelezea kwamba Ni wewe kweli utanijengea mimi nyumba? Mimi nimekuwa nikipanga mpango juu yako, hata kabla yako nimekuwezesha kwenye mambo mengi. Nani ambaye anaweza kumjengea mwingine nyumba? Mimi ndio nitakaye kujengea wewe nyumba. Lakini Mungu pia hapa anaongelea nyumba nyingine kutoka kwa Daudi. Atakuja mtu ambaye ataweka utawala utakaodumu. Na huyu ni Yesu Kristo ambaye ni shina linalotokana na Daudi mfalme. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi, uweze kunijengea nyumba. Ni ujumbe kwetu sisi huko maparokiani wapi, wakati mwingine tunapoambiwa tuchangie kwenye ujenzi wa parokia au ujenzi wa kanisa, tunafikiri tunamjengea Mungu. Hatuwezi kumjengea Mungu nyumba. Sasa tunajenga sehemu yetu sisi ya kukutana na kuongea na Mungu wetu. Sanduku la agano lilikuwa limebeba zile amri 10 ambazo Musa alikabidhiwa pale mlimani. Hizo amri 10 ilikuwa kwa namna nyingine ni maneno ya Mungu kwa wanadamu. Kwa hiyo watu walikuwa wanakutana na hilo sanduku la agano, ilikuwa ni kama ni kukutana na kuongea na Mungu, kwa sababu kupitia kwenye amri zile mwanadamu alikuwa anatambua Mungu anataka nini katika maisha yake. Sasa kwetu sisi sanduku letu la agano tumeliweka wapi? Sanduku letu la agano ni neno la Mungu, ambapo humu kuna sheria zote ambazo tunapaswa kuzifuata, kuna amri zote za Mungu ambazo tunapaswa kuziishi. Lakini pia baada ya ujio wa Yesu Kristo, Mungu anapatikana pia katika masakramenti. Sasa ili kuweza kuwa na sehemu ambayo tunaweza kukutana na Mwenyezi Mungu wetu na kupokea haya, tumejenga kanisa ambalo ni kanisa la matofali la nini na kadhalika, ili tuweze kukutana kwa utulivu zaidi na Mungu wetu, kupokea masakramenti, kupokea neema na kadhalika, kusikiliza neno lake, kusikiliza yale ambayo anaagiza. Kwa hiyo kanisa tunalolijenga kule kwenye parokiani au kigangoni wapi, hatumjengei Mungu, tunajenga sisi eneo ambalo litakuwa na mandhari safi, eneo ambalo la kuridhisha, eneo ambalo lina thamani, tuseme hivyo, au eneo ambalo linaheshimika kwa ajili ya sisi kukutana na Mungu wetu, kwa ajili ya sisi kwenda kuonana na Mungu wetu, kumsikiliza Mungu wetu, na kwa ajili ya sisi kupokea zile neema ambazo anatuahidia kila kukicha. Kwa hiyo kanisa tunalolijenga hatumjengee Mungu, sababu Mungu hawezi kukaa kwenye kuta ambazo atajenga mwanadamu. Mungu ametumba sisi, ametupa uwezo wa kufikiri, wa kuamua na kadhalika, lakini ili tuweze kuwa kwenye mradi wake wa kutukomboa, sio kwa ajili ya kufanya vitu kwa ajili yake. Hakuhitaji mwanadamu amfanyie vitu, yeye ndo anayefanya vitu kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anafanya mambo mengi kwa ajili yetu. Kwa hiyo nyumba ya vitu hatuwezi kumjengea Mungu. Ile tunayojenga ni kwa ajili ya sisi kutuwezesha sisi kukutana na Mungu katika sehemu nzuri na kuweza kuongea naye, kusikiliza amri zake, kusikiliza neno lake, kushiriki mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, au kushiriki chakula au meza ambayo imeandaliwa na Bwana. Kwa hiyo tunajenga kanisa lile la matofali, simenti, mabati tunaweka, sio Mungu tunamjengea. Tunajenga sisi sehemu nzuri ya kukutana na Mungu wetu, kusikiliza na kupokea neema. Nafikiri hapo tumeelewana. Kwa hiyo hata Daudi anaeleweshwa hivyo kwamba wewe huwezi kunijengea mimi nyumba, kwa sababu mimi ndio naye kujengea wewe, kwa sababu wewe upo kwenye mradi wangu, mimi nina mipango na wewe. Mungu ana mipango na kila mmoja wetu. Mambo mengi anayafanya Mungu katika maisha yetu kwa sababu yapo tayari katika mlolongo wa mradi alionao kwa ajili ya kila mmoja wetu hapa duniani. Cha msingi tunapaswa kufungua macho na kutambua yeye ndio mtendaji, yeye ndio star, yeye ndio sterling kama mnavyosemaga tunapoangalia movie, yule ambaye anafika hadi mwisho ndio kiongozi, wanaitwa sterling. Kwenye maisha yetu ya kila siku kiongozi ni Mungu mwenyewe. Yeye ndio anayesimamia kila kitu, yeye ndio anayewezesha kila kitu, yeye ndio ambaye alifikiria huu mradi na anajua ni jinsi gani mradi huu tukifuata maelekezo yake utafanikiwa. Kila mmoja ajaribu kufuata maelekezo yake Mungu ili mradi huu uweze kufanikiwa. Sasa Mungu, kwa sababu hatuwezi kumjengea kuta hivi za nini, tumekuwa tukijiandaa kwa ajili ya nini sasa? Maandalizi ya kipindi hiki cha Maajilio yamekuwa kukiandaa moyo wetu. Hiyo ndio inaweza kuwa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Manake moyo wako Mungu anabidi akae huko, kwa sababu akikaa huko ndio anayewezesha mradi ufanikiwe. Ukimtoa Mungu katika maisha yako, mradi wako wa maisha unaenda kombo, unaenda kombo.
Sasa nyumba ambayo unapaswa kuiandaa vizuri ili Mungu anapozaliwa azaliwe humo. Anapokuja kukaa kwetu, anapovaa ubinadamu wetu, anapovaa umwilisho, aweze kukaa kwetu, akae katika moyo wako. Hiyo ndio nyumba anayopaswa kumjengea Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nyumba ambayo unapaswa kuiandaa kwa ajili yake. Hatuwezi kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba, ila tunaweza tukaisafisha nyumba ya Mwenyezi Mungu ambaye yeye mwenyewe kashaiandaa kwa ajili yake. Nyumba ambayo yeye ameshaiandaa na angependa iwe katika hali nzuri. Ndio maana tumekuwa tukiimbiwa kweli kipindi hiki cha Maajilio kwamba tuandae mapito ya Bwana, tutengeneze njia ya Bwana na kadhalika. Ni moyo wetu, ni moyo wetu. Moyo wetu ni makao ya Mwenyezi Mungu. Na sio sisi tumejenga, ni yeye mwenyewe amejenga, kwa sababu ni mradi wake, ni yeye mwenyewe alituumba. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kusafisha, kuhakikisha tuko katika mandhari safi, katika hali ya usafi, ili atakapokuja basi huyu mwana wa Mungu aweze kuzaliwa sehemu nzuri, sehemu ambayo ina hadhi, sehemu ambayo ni hali ya juu tuseme. Kwa hiyo katika hii wiki ambayo imebaki sasa hivi, hizi siku chache zimebaki kabla ya Krismasi, mwaliko ni huo, kuhakikisha kwamba nyumba ya Bwana au nyumba ya Mungu iko safi, anapokuja apate sehemu nzuri ya kukaa, apate sehemu nzuri ya kukaa. Kujenga, hatuwezi kumjengea Mungu nyumba, kwa sababu Mungu ni mkubwa hata kuliko nyumba ambayo tungeweza kujenga sisi. Lakini kwa sababu yeye anajenga nyumba kwa ajili yetu, sisi tunapewa tu kazi moja ya kuhakikisha tunasafisha, tunatunza, ili basi nyumba iweze kuwa daima katika hali nzuri kama vile ilivyoumbwa. Mungu alituumba wote tukiwa wasafi kabisa, lakini tumekuwa tukichafua nyumba yake, maana moyo wetu. Mwaliko Jumapili hii, siku chache zilizobaki, hakikisha unasafisha vizuri nyumba yako kwa sakramenti ya kitubio, ili Mungu anapokuja basi akae afurahi pamoja nawe, asijisikie vibaya kwamba hukujiandaa, kwamba Mungu asije akuta kwamba hukujiandaa kumpokea, kwamba ulipuuzia swala zima la mwito ambao Yohane Mbatizaji amekuwa akiuimba Jumapili mbili ambazo zimepita. Tumesikia Yohane Mbatizaji akiimba, tuandae njia ya Bwana, tuandae mapito yake, tuyasafishe. Basi mwaliko Jumapili hii tufanye hilo. Somo la pili na somo la Injili ni mwaliko ule ambao unatokana na ndio ya Maria ambao umeweza kubadilisha ulimwengu. Katika Injili ya Mtakatifu Luka, jinsi anavyoielezea vizuri kabisa, ilitokea tokeaje Bikira Maria akawa mjamzito na kumleta Mungu katika ulimwengu huu au katika dunia hii, mtoto wa Mungu katika dunia yetu, ya kwamba atakuwa mama wa Mungu. Bikira Maria anashangaa sana, anajaribu kuuliza itakuwaje kwa sababu hamjui mume na kadhalika. Anaelezwa kila kitu ni kwenye mipango ya Mungu. Wewe unachotakiwa kusema ni ndio tu, alafu mengine yote yanatimia. Mwaliko wa pekee kwa kila mmoja wetu kusema ndio kwa Mwenyezi Mungu, sema ndio kwa mradi wa Mwenyezi Mungu, alafu ni jinsi gani sasa utafanyika, mwachie Mungu atakuelekeza, mwachie Mungu atakuongoza, ili mradi wa ukombozi uweze kuendelea vizuri katika dunia hii ya kiujaji. Unahitaji ndio yako, unahitaji ndio yangu. Tuseme ndio kwa Mwenyezi Mungu, kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, ili mradi wake uweze kuwa na mafanikio. Mengine hiyo tumekuwa tukisikia kila siku, kwa hiyo sina haja ya kuyapigia mstari, wala nipigie mstari hili kwamba ndio yako inaweza kubadili maisha ya watu wengi, ndio yako inaweza kubadili kabisa dunia yetu, ndio yako inaweza ikaleta ahueni katika maisha ya wengi, ndio yako inaweza kukufanya ujiandae vizuri kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Bikira Maria angesema no, angesema hapana, pengine dunia ingekuwa bado haijakombolewa. Alisema ndio, dunia imekombolewa. Kwa hiyo ndio yako ina uwezo wa kubadili dunia, inaweza kubadili maisha yako, inaweza kubadili maisha ya wengine. Tuseme ndio kwa mradi wa Mungu, tuseme ndio kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu tunayopata kupitia neno lake, tunayopata kupitia watu wanaotuzunguka, kwa sababu anaongea nasi kupitia manabii ambao wanaweza kuwa ni watu ambao wanaishi nasi nyumbani, kwenye familia. Kwa hiyo tuseme ndio kwa Mwenyezi Mungu, ndio ambayo italeta chachu na mabadiliko katika ulimwengu wetu, katika nchi yetu, katika parokia yetu, katika familia yetu. Niwatakie Maandalizi mema siku hizi chache zilizobaki kwa ajili ya Christmas, kwa ajili ya Noeli. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.